Karibu sana wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Walter Habari popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena huu hapa tunakutana kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo zipo. Na taarifa ambayo imetufikia mezani kwetu kwa wakati huu ni kuhusiana na gari la wanafunzi ama gari la shule Ghati Memorial iliyopo jijini Arusha kuzama kwenye mtaro uko jijini Arusha. Taarifa hii inadai kwamba diwani wa kata ya Sinoni Michael Kivuyo ambaye amezungumza na waandishi wa habari amesema wananchi wakishirikiana na kikosi cha uokozi wanashiriki zoezi la kutafuta wanafunzi saba ambao hawajulikani walipo mpaka sasa baada ya gari la shule ya Ghati Memorial kuanguka kwenye korongo asubuhi ya leo Aprili 12 mwaka wa 2024. Diwani huyo ameeleza kwamba waliokuwa kwenye gari ni wanafunzi 11, dereva na matroni. Wanafunzi watatu, dereva na matroni wameokolewa, mwili mmoja umepatikana, wananchi wameingia mtoni, wengine wamepewa usafiri kufuata uelekeo wa mto ili kuwatafuta ambao hawajapatikana. Inadaiwa dereva wa school bus hiyo alipofika eneo la tukio alionywa na bodaboda kutopita, wakimsisitiza kwamba kuna kasi kubwa ya maji, lakini dereva huyo akalazimisha kupita, akiwaambia alipita hapo awali kabla ya kuwabeba wanafunzi. Baada ya ajali na dereva kuokolewa, bodaboda hao wakaanza kumshambulia kwa kumpiga, akaokolewa na Wasamaria wema. Ni taarifa hii hapa, na hii inatufunza kwamba madereva mnashauriwa kwamba msimu huu ni msimu wa mvua na maeneo mengi mvua zinanyesha na mafuriko makubwa. Hivyo mnaposhauriwa kwamba maeneo haya msipite, ni hatari, basi muwe mnatii. Ndio ambacho kimetokea hichi hapa cha dereva huyu wa school bus ya Ghati Memorial. Alizarau alichoambiwa na dereva bodaboda kwa sababu alipita awali akiwa ana abiria, lakini wakati anarudi alikuwa tayari amepakiza wanafunzi, na kilichotokea ndo hicho. Udharau mwiba umchoma, ndio hicho ambacho tunakiona. Endelea kufuatilia Walter Habari kwa taarifa zaidi.